Oh, mi sasa ngoja niende huku nipite kutafuta kidogo mboga kisambu hivi nivunje vunje ili tukifika tu hata tu kwenye kinu tule.
Ukachemshe na maji kidogo vya moto.
Nakujua mume wangu ndo ugonjwa wako, yaani nakuchemshia tena mazuri. Wewe mwenyewe utasema mke wangu leo haya maji kayaweka iliki.
Ah, vipi?
Sawa mzee.
Karibu mwanangu.
Sasa kwa sababu nyie tayari mmechoka, mmeshakuwa watu wazima. Mimi nafikiri kwamba sasa hivi mkapumzike kwanza, halafu mimi sehemu nitamalizia.
Sasa unajua mtu aliyechoka atakula hali. Mimi na mama yako kilo moja tunamaliza, tunakushinda hata wewe kwenye kula. Kwanza umetuambia mimi na mama yako tumeshachoka. Lakini mtu aliyechoka atakula hawezi. Sisi tunaweza kula sana.
Nimeshangaa mume wangu anatuambia sisi tumechoka wakati tumelima huko hapo anatuambia tumechoka. Sisi hatujachoka mwanangu, na wewe ili poli peke yako uwezi.
Mama, sikiza nikwambie, tatizo mzee methali nyingi shamzoea. Sasa sikilizeni, nyie kapumzikeni, halafu kesho njoo hapa. Utaona mziki ambao utakuwa umetendeka hapa, utaona kwamba kijana wangu ana nguvu au legelege.
Unaliona shamba, unaliona shamba dogo hili.
Mimi si nakwambia.
Malumba mwanangu.
Ngoja nikwambie mwanangu.
Ndio baba.
Unajua mavi huwa ana mwiba, lakini mtu amkanyaga lazima shesheme. Sasa tutakuona ujuzi wako. Lima hilo shamba.
Baba mishazoea methali zako bwana.
Mimi ngoja nitoke nikavunja visambu.
Haina ile saa nikute angalau chochote kwa sababu hapa nataka nani? Nataka nipambane na kile kwamba nimesogeza sogeza.
Bwana, nimefika kwa watoto wako.
Ndio.
Kusoma wetu yale tunaenda shule.
Sasa mimi binti niliyokuletea ni huyu, niliyokutia ulimwenguni huyu. Na huyu binti nimemlea mimi mwenyewe. Ana wasiwasi yoyote katika mazingira mazuri tu. Mtoto ana heshima zake, tabia zake nzuri. Kwa hiyo kijana ndio huyu. Na tena kufanya kazi zako za ndani zozote zile kawaida.
Mama,
Be.
umemsikia babako?
Ndiyo.
Uko tayari kufanya kazi kwangu?
Ndiyo.
Mimi na watoto, kazi za ndani. Sawa.
Sawa.
Utamudu kweli?
Ndiyo, nitaweza.
Kwa hiyo kwa mujibu wa maelewano yetu mimi bwana na mzazi wako, basi mimi namwamini yeye na kuamini wewe.
Sawa.
Sawa mama.
Sawa.
Bwana shukuru.
Haya, asante mama, siniangushe.
Sawa baba.
Kaishi kama ulivyoishi hapa, tabia zile nzuri. Mheshimu kama ulivyokuwa unaheshimu mimi.
Sawa.
Sawa.
Asante mama.
Haya, kusanya hivi vifaa vyako tuondoke.
Hii kina yangu hoi.
Karibu.
Zako huko.
Karibu tupo.
Asante. Shikamoo mzee.
Bwana mzima kabisa.
Mzima, shikamoo.
Marahaba, karibu.
Asante.
Mbona unachelewa sana?
Nimepita kule kwa mzee Nyagongo mzee.
Zawadi!
Najua leo wako vizuri sana mzee.
Zawadi! Hebu leta sufuria ya maziwa hiyo.
Habari yako?
Salama za kwako.
Nzuri.
Binti yako mzuri mzee.
Mzuri tu mwanamke mkisema mzuri tu, mzuri tu. Mfunze Kiswahili yote kila siku pamoja hapa Kiswahili mzuri tu. Mzuri hapa wewe. Wewe Bisuma, mbona leo umechelewa kuleta maziwa? Wewe mbona umechelewa kuleta maziwa wewe?
Nilikuwa kule kwa mzee Kinyagongo kule ndio nilianzaga kuuzia kule.
Sawa, umekosea sana. Huyu uje tuletea mapema mapema hapa.
Nitajitahidi.
Sisi tumezoea maziwa mazuri sana.
Haya.
Sawa.
Si kama kawaida tutanipaga mwisho wa mwezi.
Mwisho wa nitakupa, kwani tusahau kuzungumza siku moja?
Kwa shida kwa hiyo.
Si shida baba. Kila siku makazi kazi.
Hata sote amesema hapa kazi. Mzee Kinyogole yuko sijui.
Kazi kazi. Kama angalia kwa kisiamona watu wazima.
Kwa kweli tunashukuru Mungu, mvua imenyesha sana. Mvua ya jana na leo, na hata manyunyu bado yapo, nimetoka shambani. Yaani mke wangu nimeng'oa mihogo kama nang'oa mchicha.
Ah?
Na unajua nikwambie kitu, jua limewaka sana. Mungu ana mambo yake. Kwa sababu laiti nyama binadamu ingekuwa nakauka, najua kama tunapokausha nyama ya mnyama, ina maana unapika ugali tu, unafanya pana ya nyama na chumvi, unakula.
Na nyewe wanene mmekoma mwaka huu.
Bwana
Maana joto, joto.
sasa mke wangu ni sawa mwezi majamvi. Nimekaa kule shambani nimefikiria kitu. Wakati sasa umefika wa kumwambia huyu mtoto ukweli kwamba sisi sio wazazi wake, bali tulikabidhiwa na mimi na wewe hatujawahi kuzaa. Uzazi ndio.
Mume wangu, hivyo nadhani hiyo kazi rahisi sana. Kuanza tu kurupu kurupu mara moja tu tumwambie wewe sisi sio nani wazazi wako.
Sasa mke wangu, tutaweka hiyo siri mpaka lini?
Hilo sio jambo rahisi ujue. Usilichukulie tu kusema tumwambie tufanye hivi. Oh.
Basi bwana, oh baba karibu.
Sawa.
Karibu babangu.
Shikamoo.
Marhaba, jambo.
Jambo, shikamoo.
Marahaba mwanangu, leo naona unakuja kwa mbwembe una furaha vipi mwenzetu?
Kiukweli baba, leo nina furaha sana.
Naona meno yote nje kama pwene vidumu.
Hey.
Furaha yangu baba, kule napofanya kibarua leo nimekuwa na bosi, tulikuwa tunapanga mipango, nimepokea mshahara leo. Na tayari nishaongea na vijana, kesho nakuja shamba.
Kwa hiyo hata kuniambia kwamba kuna visukari humo kidogo.
Ah, sababu kuna haraka baba.
Sasa pokea mshahara baba.
Ni kweli, kwa sababu wazazi wangu mnajua jinsi gani mimi nawapenda sana, nawajali sana.
Ndiyo.
Kwa hiyo siwezi kupokea mshahara nisilete hata kizawadi. Mama, zawadi yako hii hapa mama.
Asante mwanangu, asante.
Baba naye ameanza kukumia. Baba, wewe najua macho yako ni makubwa, yameanza kuwa makubwa.
Ha? Ha?
Kwa hiyo nimekuletea hapa, hii na wewe ufanyeje?
Ndiyo, kwa ajili ya jua. Ndiyo. Ha?
Wache.
Mbona mzee Sanze Dihimbwangili atanikoma sasa hivi?
Yaani umependeza mume wangu, umependeza. Lakini upendezaji huu kitu kimoja tu. Nakuonaga unapitia kwa yule mama pale bondeni bwana. Ah.
Kwani mke wangu mbona kuna wivu, kwani mateso gani? Unajua unamzungumza nani? Yule mama ntukaneni pale. Mimi mama ntukaneni, mimi tunafahamiana kwa sababu nikipita barabara zenu sabala kheri. Basi hakuna lolote, mke wangu unaifanya na wivu sana.
Sasa mambo mengine baba mtafungua.
Sawa baba. Sawa. Lakini baba hakikisha kwamba leo tupate visukari kidogo, nipate chai kidogo.
Eti sasa baba, kiukweli mimi nimechoka. Sasa inabidi kidogo nipumzike. Mkienda kesho, mkienda shamba mpumzike kwa sababu vijana watafanya kazi.
Haya baba.
Sipendi sana kuona mkihangaika wazazi wangu.
Asante.
Natabika kwa ajili yenu ili muone faida yangu kwenu.
Asante. Sawa sawa.
Mwanangu tulichoka.
Kama kuna visukari kidogo mako apige chai, maana najua mgonjwa wa chai.
Eti baba, usipende chai kwa sababu wewe unawekaga sukari nyingi, kisukari baba, uzee huo.
Kweli?
Kwa hiyo mimi nachokuambia hivi tunavyo nani tunavyoishi hivi. Na mimi
Ehe.
mimi nashukuru kwa kuwa na wewe unanipenda.
Kweli. Basi nikwambie kitu mke wangu. Unajua
Oh, Maluba, pole kwa kazi.
Asante baba.
Vipi yule jamaa alileta pumba?
Ah, yule jamaa nimewasiliana naye amedai kwamba atajitahidi sana jioni aweze kunani, aweze kuleta.
Basi akishazileta hakikisha kwamba unazihifadhi vizuri.
Basi nafikiri ina shida, nitajitahidi kufanya hivi. Wana samani.
Bila samani.
Kule kijiji cha pili kule napoendaka kuuza maziwa kwa mwenyekiti. Da, kuna binti nimemkuta pale nimempenda.
Kimapenzi.
Hapana, sina maana hiyo. Sema kulingana na upole wake, alivyo mtaratibu, yaani anaonekana binti mwenye hekima sana. Kiukweli amenishawishi.
Basi mlete hapa juu unapofanyia kazi.
Sidhani kama hiyo inaweza kuwa rahisi kama tunavyodhani. Ila nasikia kwamba kwa sababu yule mwenyekiti ameshakuwa pale, imeshazoeka sana, mwenyekiti ameshakuwa kama, yaani anichukulia kama mwanae. Labda nitajaribu kumuomba Aje hapa tusalimie hata siku mbili tatu kisha tuondoke.
Hilo haina tatizo, hata kukaa moja kwa moja haisumbui.
Nitajitahidi.
Basi sawa, haina tabu. Ila hakikisha kwamba nini gari nyingine inapokuja, muona zile inabidi nini uziweke kule nyumbani kule.
Ndio.
Sababu zile ni kavu.
Ndio.
Sawa. Basi poa, haina tabu, endelea na kazi.
Oh, karibu.
Mwenyekiti.
Hey.
Shikamoo.
Marhaba. Mbona umechelewa?
Mwenyekiti. Wewe acha. Mbona mpaka nilivyo leo? Yaani hapa penyewe maziwa yameisha. Kwa hiyo sasa nikasema leo mwenyekiti asipopata maziwa kwa kweli si kesho nitamwambia. Kwa hapa kilichonileta cha kwanza kabisa nimekuja mzee wangu kwa heshima yako. Ikiwezekana nisaidie yani huyu binti wa kazi huyu. Nimpakize kwenye basikeli tuende naye. Alafu nafikiri baadaye atakuja na maziwa. Alafu chomba hata kama kikilala kwa haina shida hapa kwa nyumbani kwangu.
Zawadi, Zawadi. Zawadi. Hebu njoo.
Maisha ya mzee wangu haya.
Wewe nisikie vizuri. Fuatana na huyu muuza maziwa. Atakupa maziwa. Yako kule kwenye chupa kwake. Yeye mwenyewe anasema maziwa hana ya kule nyumbani kwake kule, anasema ukachukue ulete na usichelewe. Sawa? Umenisikia? Sasa fanya mchezo wako. Nenda kule huyu haraka mapema. Sawa?
Maana hapa nilikuwa nauliza ikiwa nafanyaje maana
Bwana, vitendo bila kuchelewa ndio siri ya mafanikio. Nenda akachukua maziwa mpya alete hapa leo.
sawa mzee wangu. Sasa
Be.
habari za asubuhi.
Salama za kwako?
Nzuri, kwema.
Kwema.
Umeamkaje?
Salama.
Naona tayari ushakuwa mwenyeji.
Amna, unajua mtoto wa kike hana ugeni.
Sawa. Sasa mimi ngoja nikuache mara moja kwanza angalia, nikuache mara moja nikaangalie mazingira ya kutoka na nini na nini chochote.
Samahani kaka, tunaweza tukazungumza kidogo?
Pia samahani. Sawa, haina shida.
Hapa ni nyumbani kwenu au wewe ni mfanyakazi?
Nabadilika na donda ambalo lishakauka muda mrefu jeraha lake. Kisha mwiba ukaingia katikati ukachoma, damu ikamwagika na Sara. Mzee Kanondo zangu mimi, mzee Kanondo na mama yangu. Mzee nani? Mzee Kanondo na mama yangu walinithamini sana. Najua kwa kiasi gani unaumia, na pia naomba unisamehe mimi, kwani nisingekuuliza wala nisingekukumbusha. Ni kweli kabisa, lakini inaniuma. Walinionyesha nini thamani ya kumjali mtoto, walinijali sana. Nitaachaje mimi kulia? Nitaachaje kuumia? Siku moja nakosa wazazi wangu wote.
Mambo Sara.
Poa.
Shwari.
Ila samani, mimi siitwi Sara, mimi naitwa Zawadi.
Zawadi? Oh, jina zuri sana. Ni zawadi kwangu leo. Sam na Maingo wako wapi?
Wameenda kukata majani ya ng'ombe. Huyu hapa ni nani yako?
Huyu ni marehemu baba yangu. Vipi, umeshapazoea?